Ni muciĩ kana ndi muciĩ? Si huku ni nyumbani jameni? Unajua ndugu yangu mkubwa Kalonzo wakati ako huko Tharaka Nithi na Meru anasemanga yeye muciĩ. Anasemanga ako nyumbani na tunakubali, hatuna problem. Hakuna mtu amemwambia hayuko nyumbani. Sasa mimi nikiwa hapa niko nyumbani ama siko nyumbani? Si niko nyumbani jameni? Si unaona hata vile naongea kwa starehe? Mtu anaongea kwa starehe akiwa nyumbani. Kwa hivyo tukae hivyo, there is no problem. Na siasa isilete uadui na chuki na vita. Tusikeleleshe wananchi, tusiwe na kuchemsha wananchi, kuchukiana, kutupa mawe, kupigana, kwa sababu hatuna nchi ingine. Siasa tu ni mashindano, tukitafuta uongozi. Mwenye anapata anashukuru Mungu na ana make sure watu wote hata wale hawakumpigia kura anawasaidia kwa sababu ni Wakenya na anawashughulikia kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu sisi zote. Na ule ambaye hajapata safari hii pia asiwe na chuki, angojee labda siku ingine pia Mungu atamkumbuka. Ama namna gani Mbaito? Si namna hiyo? Ama mlitaka nikuje hapa kuchochea wananchi hapa? Si tuende hiyo barabara. Na mimi najua ya kwamba safari hii mimi mahali tutaingia pamoja na Wakamba wote, kwa sababu safari hii hatuwezi kukubali ati tuende tofauti. Si tutaenda safari moja jamani? Kwa hivyo nataka niachie hapo. Once again nishukuru Caleb kwa kunilazimisha kufika hapa in person. Nilikuwa nimetumana, Caleb akaniamrisha, akaniambia leo ni leo, na nimesalimu amri. Si mimi ni mtu mzuri na salimu amri ya mbunge wenu jameni? Ama namna gani? Unajua, wacha tu niseme, unafikiri Caleb anaweza amrisha kila mtu? Si kuna wengine walikuwa ma deputy president? Caleb angewaamrisha wakuje hapa wakuje? Hawezi, watamwambia wewe ni nani? Lakini mimi niko na heshima sana na viongozi. Caleb akitoa amri, mimi naheshimu. Mimi naheshimu viongozi walio wakubwa kwangu, naheshimu viongozi walio wadogo kwangu, naheshimu pia wananchi. Ama namna gani? Nimefanya vizuri kufika hapa? Nirudi siku ingine? Nimekaribishwa hapa tena? Wacha nione kwa mikono wale wanasema nimekaribishwa. Wa.